Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadu llaha rabbal alamin wa salatan wa salaman ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa ya kuwa pamoja na watazamaji katika kipindi Nisaun min Asri Nubuwa, kueleza wanawake walioishi zama za utumi, waliweza kuchangia katika kuitetea dini, kupigana jihad na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengi katika kutetea Uislamu. Tumewaeleza wanawake wengi sera zao, sahabiyat jalilat, na leo katika kipindi chetu na sahabia ambaye tutamweleza min nisai asri nubuwa, nizamu ya Fatima bintu Asad radhiyallahu anha wa ardaha. Fatimatu binti Asad alqurashiya alhashimiya, tunapomweleza tunamweleza mwanamke aliye na nafasi yake na daraja kubwa katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatima zawjatu Abi Talib wa walidatu Ali ibn Abi Talib wa umu Rasul sallallahu alayhi wasallam baada wafati ummi. Fatimatu binti Asad radhiyallahu anha, tarikhi ilimtambua kama mke wa Abi Talib amu Rasul sallallahu alaihi wasallam, mke wa ami yake Mtume Abu Talib ambaye ni maarufu sana kwa kila Muislamu kwa mchango wake kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea na Makuraish, na mpaka alipokufa ikawa katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu sera wana mlango maalum wanaita Amul Huzn, mwaka wa huzuni. Mke wake alikuwa ni Fatima binti Asad. Vile vile mama huyu ndiye walidatu Amiri lmuminin Ali bin Abi Talib, ndiye aliyemzaa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, aliyejulikana katika nyanja za vita na vile vile namna alivyoweza kubeba ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa khalifa wa nne. Fatima binti Asad, tarikhi vile vile inamtambua Umu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada wafati ummihi, baada ya kufiliwa na mamake mzazi. Tunafahamu katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliishi na mamake baada ya kuzaliwa, baba tayari amekufa zamani akiwa tumboni, ni mimba. Alibaki na mamake kwa muda wa miaka 6 peke yake. Miaka 2 alilelewa au alinyonyeshwa na Halimatu Saadia maeneo ya Bani Saad bin Bakr. Kisha aliporudishwa mwaka wa tatu au wengine wanavyozungumza mwaka wa nne, aliweza kubaki inda ahdhani ummi, mikononi mwa mamake, na baada ya miaka 6 alifariki mama Amina binti Wahab, na hapa akachukuliwa na babu yake Abdul Muttalib, na yeye alijaliwa kumlea miaka 2 peke yake. Baada ya kufa Abdul Muttalib, alimuhusia mwanawe Abu Talib ambaye shaqiqu abi, ambaye Abu Talib ni tumbo moja, mama mmoja na baba mmoja, amlee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa kuanzia umri wa miaka 8 Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja nyumba ya Abu Talib akiwa mikononi mwa mama Fatima binti Asad. Kwa hivyo huyu ni mamake baada ya mama Amina alipoaga dunia. Pengine tugusie nasaba ya mama Fatima binti Asad. Nasaba yake kama tulivyogusia mwanzo kwa ufupi, anaitwa Fatima binti Asad bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay Alqurashiya Alhashimiya. Hii ndio nasaba aliyotoka mama Fatima binti Asad. Babake anaitwa Asad bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay, na yeye ni Mquraishi na ametoka mlango wa Bani Hashim. Na huyu vile vile ndiye mama wa Fatima Az-Zahra, yani ni kama mama mkwe. Baada ya kuolewa na Ali bin Abi Talib, Fatima alikuwa mikononi mwa mama Fatima binti Asad. Jumla ya maisha yake kwa ufupi, yale ambayo tutaafikiwa kuyazungumza, wanatarikhi wanasema hadhiyat Fatimatu binti Asad biriayati nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo makubwa yasiyosahauliwa na hakuna atakayeeleza historia ya mama Fatima binti Asad asilitaje hili. Alibahatika mama Fatima kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni sharafu kubwa sana. Alimlea hinama kafalahu Abu Talib. Alipata nafasi hiyo wakati alichukuliwa na Abu Talib, ami yake alimchukua kutoka mikononi mwa babake Abdul Muttalib kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alipokuja nyumbani mwa Abu Talib, kanat lahu min ba'di ummihi umman. Mama Fatima binti Asad ndio alikuwa baada ya mamake Amina, yeye akawa amechukua nafasi ya mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alifanya mengi ambayo yanakumbukwa katika vitabu vya tarikh. Mama Fatima taqumu ala shuunihi wa tar'a umurahu mastataat ila dhalika sabila. Kitabu tarikhi wanasema alikuwa akimshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujitolea na kusimamia mambo yake mengi kiasi anavyoweza. Hakuchelewa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji kufanyiwa lolote lile. Wa kanat min a'lami nnasi wa akhbarihim birasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na mama Fatima binti Asad alikuwa amemwelewa zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akitaka kumweleza kwa watu, kutoa habari zake, basi hakuna anayemfahamu zaidi kuliko Fatima binti Asad. Ukumbuke kwamba tangu umri wa miaka 8 alikuwa mikononi mwa mama Fatima mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa wahi lama balagha al-arba'in, na hapo ana umri wa miaka 40 alikuwa yuko na mama Fatima binti Asad mpaka alipooa akawa kwa nyumba yake na mama Khadija, lakini bado ni mamake. Kwa hivyo anamfahamu zaidi na ana habari nyingi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahiya murabbiyatun allati qada sallallahu alaihi wasallam qurabata iqdain min hayatihi fi kanafiha. Wanatarikhi wanasema mama Fatima aliweza kuishi na Mtume sallam, alimlea na alibahatika kukaa naye muda mrefu sana kushinda wazazi wake. Mama Amina aliishi naye miaka 6, babu yake miaka 2, lakini alipokuwa nyumbani mwa mama Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam qada qurabata iqdain fi kanafiha, Mtume aliishi yani zaidi ya miongo miwili katika maisha yake akiwa mikononi mwa mama Fatima binti Asad. Mama Fatima binti Asad anapoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfahamu vipi, alikuwa akisema taarifuhu insanan kamilan, anamjua kama mtu aliyekamilika. Jamaa shamail alhamida walkhisala alfarida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya maumbile yote yaliyo mazuri anaposifiwa mtu kwa umbo lake.
Na alikuwa vile vile na tabia nzuri ajabu, kila lililo zuri lapatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri hata mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyemuumba alitoa ushuhuda huo katika Surat Al-Qalam aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia zilizo nzuri. Kwa hiyo Fatima binti Asad anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi namtambua insanan kamilan, ni mtu amekamilika kwa nyanja zote. Jamaa alshamail alhamida walkhisal alfarida, tabia nzuri zote, uzuri wa maumbile, uzuri wa tabia, ndio alikuwa Mtume sallam hivyo. Kana tahiran, anasema Mama Fatima binti Asad, Mtume alikuwa msafi, hakuna doa mtu anaweza kutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kasoro fulani, alikuwa na tabia isiyoridhisha. La, Mtume alikuwa tahiran, alikuwa msafi. Mundhu nuumati adfarihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu udogoni mwake mpaka amekuwa nabii alikuwa msafi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwapa isma manabii, sio mtume peke yake, hata Sayyidina Musa na wengine walilindwa tangu udogoni mwao, wanakuwa wasafi mpaka wakiwa wanapewa utume. Kisha lingine, Fatima binti Asad anasema kana aminan yudrabu almathalu biamanatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwaminifu na uaminifu uliokuwa mkubwa wa kupigiwa mfano. Hakuna mwanadamu aliyesifiwa na uaminifu kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisema hakuna aliyefikia, hatudhulumu mtu kwamba pengine kuna wengine wanaweza kutajwa. La, ukweli ni kwamba uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaamini wakati alipewa amri na Mwenyezi Mungu afanye hijra kwenda Madina. Lailatul Hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Ali bin Abi Talib usiku ule alale kitandani kwake, ajifunike shuka yake alikuwa anajifunika, ili maadui waone bado Mtume yuko ndani amelala. Na akamwagizia kwamba siku ya pili kazi kubwa ambayo anatakikana aifanye, arudishe amana za watu. Ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumejaa amana za Makuraish. Kanu bihi kafirin wa fi amanatihi wathiqin. Jambo la kushangaza, Makuraishi walikuwa hawamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamekubali kwamba Makka hakuna mwaminifu zaidi ya Rasulullah. Kwa hivyo nyumba ya Mtume ilikuwa imejaa amanati nnas, amanat Quraishiyin. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa na uaminifu wa kupigiwa mfano. Wakati Makuraishi wamepanga njama ya kumuua na wamekuja usiku ule kuizingira nyumba yake, akitoka wamuue, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusahau kwamba yeye ana amana zao, na pamoja kwamba wao wamepanga kumuua, na yeye hakusema kwamba basi na nyinyi mtanikumbuka, abebe amana zao aende nazo Madina, au pengine hata amana zile azitumie. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa mwaminifu na alikuwa akitambulika hivyo na Makuraishi Sadiqul Amin, aliwathibitishia uaminifu wake kuwa yeye ni mwaminifu tangu ni mdogo na mpaka amekuwa ni Rasulullah, na mpaka anahama bado ana uaminifu wake vile vile. Ali bin Abi Talib akarudisha amana za Makuraishi kwao. Lingine, Mama Fatima binti Asad alimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam sadiqan, alikuwa ni mtu mkweli na hakuwahi tangu udogoni mwake kumdanganya mtu hata kwa bahati mbaya wala hata kwa mzaha yake. Mtume alikuwa mkweli jadan au mazihan, anapozungumza maneno na anapofanyia utani, anapofanya utani na mtu. Wa min tilka sifat alkarima dafa'at ilayhi bifalidhati kabidiha ibnaha Ali an yakuna liyakuna fi kanafihi.
Kwa sababu ya sifa hizi alizokuwa nazo, uaminifu aliokuwa nao, ukweli aliokuwa nao na tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Fatima wakati akimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam alishangazwa sana, akavutiwa sana na kijana huyu, na ndiyo ilimfanya Mama Fatima binti Asad, Mtume alipooa ana kwake anaishi na Mama Khadija binti Khuwailid, alimtoa mwanawe anayempenda kipande cha ini lake Ali, akamruhusu kwenda kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani aliona kwamba huyu akiishi na Mtume huenda pengine na yeye akapata an yaktabis min akhlaqihi, pengine na yeye akachukua baadhi ya tabia zake akafanana naye na yeye apate zile khisali zile hamida. Mama Fatima binti Asad radhiallahu anha, ulama wa tarikh walimtambua min almuhajirat alawwal, ni miongoni mwa wanawake waliofanya hijra mwanzo mwanzo. Indama labba an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam amra rabbi, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alitweka jukumu na Mwenyezi Mungu la da'wa, alipoteremshiwa Surat al-Mudaththir, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha al-mudaththir qum fa'andhir. Mtume alisimama kutangaza Uislamu, na mwanzo alianza kuwatangazia watu mmoja mmoja. Mtume alikuwa akimwangalia mtu ambaye anamwamini, anamkubali ukweli wake, anampa da'wa, akianza na sadiqihi al-Habib Abu Bakr as-Siddiq. Wa kwanza alianza na rafiki yake wa karibu sana, walikuwa na urafiki kabla ya utume. Alipomweleza Abu Bakar akakubali, na Sayyidina Abu Bakar naye akasimama kufanya da'wa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwasilimisha wapungui watu 6 au 7, alikuja nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Saad bin Abi Waqas, Sayyidina Uthman bin Affan, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Az-Zubair ibn al-Awwam, Talha bin Ubaidillah na Abdurrahman bin Auf na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kwa miaka 3 kutangaza da'wa siri. Katika muda huo istajabat Fatima binti Asad, aliitikia mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuslimu. Fahadhiyat bisharafi suhbati nabawiya. Mama Fatima binti Asad akaingia katika kitabu cha historia, kumbukumbu ya kuwa katika wanawake waliokuwa masahaba, na yeye akawa mmoja aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuishi katika maisha ya kupigania Uislamu. Manna Allahu alaiha biislami auladiha jamiihim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasahau wema wa mja wake. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Mwenyezi Mungu alifurahi wakati Mama Fatima binti Asad alisilimu, aliukumbatia Uislamu wakati mgumu sana. Sio rahisi mtu kukubali Uislamu akiwa Makka, na hasa mwanzo Mtume alipoanza da'wa, watu walikuwa wakiadhibiwa, wakiteswa kwelikweli, lakini alisilimu wakati huo bila kujali, na Mwenyezi Mungu alilomfanyia malipo aliyomlipa Mama Fatima binti Asad, alimfanyia wema mkubwa watoto wake wote na wao wakawa Waislamu. Mwenyezi Mungu aliwakunjulia vifua vyao na wakaweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watoto wake alikuwa Aqil, wa pili alikuwa Jaafar, wa tatu alikuwa Ali bin Abi Talib na Ummu Hani, na mwingine alikuwa Talib. Hawa ni watoto watano wa Mama Fatima binti Asad, watoto wa Abi Talib. Watoto ni wavulana wanne, mkubwa wao akiwa Aqil, na wa mwisho alikuwa ni mwanamke akiitwa Ummu Hani, yani msichana mmoja na wanaume wawili, wavulana wanne. Hawa wote walikuwa Waislamu na wote waliutetea Uislamu kwa kujitolea umri wao na uhai wao. Tunakumbuka Jaafar bin Abi Talib ni mmoja katika wale makomando watatu waliochaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuongoza vita vya maeneo ya Mu'ta, maeneo ya Sham. Na Jaafar bin Abi Talib alichukua bendera kuongoza jeshi baada ya kuuawa Zaid bin Haritha, akakatwa mkono wake wa kulia, akaibeba bendera na mkono wa kushoto, akakatwa mkono wake wa kushoto na akaikumbatia ile bendera na vigutu vyake viwili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza masahaba kwa Mwenyezi Mungu alimpa mbawa mbili badala ya mikono yake, yatiru bihima fil janna, kawa anaruka na mbawa zile kwenye pepo, akaitwa Jaafar at-Tayyar. Usiulize kuhusu Ali bin Abi Talib kupambana kwake katika jihad na mengi aliyofanya. Haya ni malipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipa Mama Fatima, na Qur'ani inatueleza katika aya kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ardhi yenye rutuba basi kinachoota pale huwa ni kizuri. Na ndivyo Mama Fatima alikuwa baladu tayyib, watoto wake watano wote wakawa ni Waislamu. Ajabu tukikueleza kusilimu kwa Mama Fatima binti Asad, bainama adhuma ala zawjiha Abi Talib firaqa qaumihi wa adawatihim, jambo ambalo lilikuwa zito kwa mumewe kulifanya. Abu Talib alishindwa kukubali la ilaha illa Allah, aliona ni tabu, yani aliona jambo uzito mkubwa sana kufarikiana na watu wake, awe atatangaza imani tofauti ya Makuraish na awe adui wa Makuraish, na ni mtu alikuwa na hadhi kwa Makuraish baada babake Abdul Muttalib. Kwa hivyo aliona hili litakuwa ni jambo ambalo kubwa sana gumu. Ilishirikana kwa Abu Talib kusilimu hata akhir anfasihi. Ulama wa tarikhi wanasema Abu Talib hata dakika zake za mwisho, pumzi zake za mwisho, asema ana ala dini ala millati Abdul Muttalib. Abu Talib alimlea Mtume akamtetea maudhi, mawaqif shatta, uadui ambao Makuraish walitaka kufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata walipowekewa vikwazo vya uchumi miaka 3, alikuwa pamoja na mwanawe Muhammad bin Abdullah kumhami juu ya imani yake, juu ya Uislamu, lakini yeye hakuweza kuamini. Wa'tadhara biqauli rafiq, Abu Talib alijitetea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa wengine wanaomlaumu kwa kauli ambayo ya busara, yani alizungumza neno ambalo lakubalika. Akasema qala lilnabii sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuhammilni min al-amri ma la utiq, na kuomba mwanangu usinibebeshe uzito ambao sitauweza, yani usinipe uzito ambao mimi itakuwa tabu kwangu. Kumaanisha yani mimi ukinilazimisha, yani ukinitaka mimi nislimu, utakuwa unanipa mzigo wa ajabu, yani nitapigwa vita na Makuraishi na uadui mkubwa. Lakini ajabu kutosilimu kwake, lam yamna'hu min an yahdiba alayhi, hakukumzuia Abu Talib kuweza kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumhurumia na kuwa karibu naye, bali Abu Talib alisimama kwa nguvu zake zote na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanawe na kuamini kwamba yale anayozungumza ni ya kweli. Walaqad abbara an awatifihi biqawlihi wa huwa yamtadihu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati Abu Talib alizungumza kwa kinywa chake mwenyewe kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba moyo wake unakubali huyu ni mtume. Ulimi ndio ulikuwa mzito kutamka mbele ya Makuraish kwamba yeye anamwamini Muhammad bin Abdullah, lakini angalia anayoonyesha Abu Talib na maneno anayosema. Wakati mmoja alimsifu akasema, wa abyada yustasqa alghamamu biwajhihi thumala alyatama ismatan lilaramili rashidun ghaira taishin yuwali ilahan laysa anhu bighafilin. Haya maneno utashangaa anayozungumza Abu Talib, anasema huyu kijana mwenye uso mweupe ulio na nuru, yustasqa alghamamu biwajhihi, yani watu huomba mvua Na mvua ikanyesha kwa uso wake, daraja alionayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ndiye tegemeo la mayatima na ndiyo nguzo kwa wajane. Rashidun ghairu taish, na kijana huyu ni kijana aliye na busara, akili yake inaona mbali, na mtu alikuwa na maono ya ajabu, na hakuna neno alilolisema likawa linapuzwa na watu. Yuwali ilahan laisa anhu bighafilin, na yeye anamwamini Mola anayemwabudu ambaye hamsahau maisha yake, yani Mola wake hatamtupa. Maneno anazungumza Abdul Muttalib, na haya yanapokushangaza utashangaa zaidi wakati Abdul Muttalib alikuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad alimtu bi anna dinaka min khairi adyani albariyati dina, mimi najua dini yako ndio dini bora duniani, hakuna dini ya haki isipokuwa dini yako wewe. Walaula hadhara malamatin au masabba, lau mimi sikuchelea kulaumiwa na kutukanwa, lawajadtani bidhaka samhan mubina, ungelikuta mimi wa mwanzo kukuamini, nimekubali dini yako. Wa mundhu albidayat alula liislami Fatima, ulama tarikh wanasema na mwanzo mwanzo alipo, yani tangu kuwa kusilimu Fatima binti Asad radhiyallahu anha, kanat min almusari'at ila alkhairat, huyu mama alikuwa mstari wa mbele kufanya mazuri, mambo ya khairi. Wadhalika fil iman watasdiq, na moja ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa mkweli wa imani yake. Faadhat min nisai safwa mimman akhadhna almakanata alulya fi sahati alfadila, Mama Fatima binti Asad akawa ni mmoja wa wanawake waliopata nafasi ya mbele na wakawa ngazi ya juu sana katika kutajwa kwa mazuri na kukumbukwa katika wanawake waliotoa mchango juu ya Uislamu. Na ilipokuja amri ya hijra hakubaki nyuma, kanat min almuhajirat alawwal, alikuwa miongoni wa kundi la kwanza kuhama kwenda Madina. Pamoja na haya ambayo tumekueleza matukufu aliokuwa nayo Mama Fatima, thumma hiya awwalu hashimiyatin waladat hashimiyan, utukufu mwingine ni mwanamke ambaye asili yake ni ukoo wa Hashim, na ndiye mwanamke ambaye alimzaa kijana ambaye ni ukoo wa Hashim. Bal hiya hashimiyatan tazawajat hashimiyan wa waladat khalifatan. Bali lingine ambalo linazidisha utukufu kwa Mama Fatima binti Asad, yeye ndiye mwanamke ambaye ametoka ukoo wa Hashimi, alafu aliolewa, bwana wake alikuwa ni Hashimi, na ndiye aliyemzaa kijana alikuwa khalifa rabi khulafai rashidin Ali bin Abi Talib. Tukome hapa, tutarudi sehemu ya pili kumweleza Mama Fatima binti Asad yaliyobaki yanayokumbukwa na ulama wa tarikh katika maisha yake. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.